Kipekee nina kila sababu ya kuwashukuru sana kwa kila mmoja aliyefika na kutenga muda wake kwa ajili ya mafanikio yaliyowekwa ndani ya matumaini ya Watanzania walio wengi. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kwa namna ambavyo wanazidi kuiongoza nchi na kutupa maelekezo na miongozo ya mara kwa mara katika utendaji wa kazi za kila siku na kutimiza ndoto ya Watanzania walio wengi, hasa waliowachagua mwaka 2015 mpaka 2020. Ndugu zanguni, mimi nimepewa jukumu na TFF la kuwa mwenyekiti wa kamati katika wakati ambao takriban miaka 39 imepita taifa letu halijaingia kwenye mashindano. Jukumu hili kwangu ni zito sana na ni mzigo ambao ukinipima pressure tangu nianze hii kazi, ndio kazi pekee ambayo kila kunapokucha nahisi kama naanza kupata pressure. Mimi napenda sana mpira na sipendi kushindwa, na sijawahi kupata rekodi ya kushindwa. Najiuliza mara mbili mbili, Mungu, kwenye hii safari ukiniacha manake nimeaibika. Kazi kubwa niliyopewa ni ya kurudisha timu kwa wananchi, ya kurudisha timu ya Taifa Stars kwa mashabiki, ya kuwakabidhi Watanzania timu yao. Hii ndio kazi ya kwanza na kubwa na muhimu kwa tafasiri nilionayo, ndio niliopewa kama mwenyekiti wa kamati ya kuisaidia Taifa Stars kushinda. Na kazi hii tumeianza na kamati ambao ni wajumbe mchanganyiko kutoka vilabu mbalimbali na wapenzi na wakereketwa wa michezo katika taifa letu, wenye historia zilizotukuka, walioweza kujitolea kwa hali na mali kufikia hatua leo mpira unaendelea kuwa na thamani ndani ya taifa letu. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru sana wamiliki wa vyombo vya habari kwa namna ambavyo waliitikia wito nilivyowaomba kupitia kamati ya kushiriki kwao kuhabarisha umma dhidi ya kampeni na hamasa tunayoitafuta kuhakikisha mchezaji namba 12 anakuwepo uwanjani kwa wakati. Na namna pekee ya kutokubali kupotea ni kila mmoja kuwa na positive mind kuelekea kwenye ushindi wa mechi ya tarehe 24 kati ya Uganda na Taifa Stars. Leo hapa mmefika, kwangu ni faraja ya kwamba kazi yangu moja ya msingi niliyokabidhiwa ya kuwaunganisha, kuwarejeshea na kuwakabidhi Watanzania timu yao ya Taifa Stars imeanza kuonekana. Nyinyi ni kiashiria kikubwa cha kwamba sasa Taifa Stars haimilikiwi na TFF, haimilikiwi na kocha wala Makonda, bali inamilikiwa na Watanzania wote. Na naendelea kusema kwa kila ambacho kila mmoja wetu anaona kinaweza kuongeza hamasa, kinaweza kusababisha tukapata matokeo mazuri, ni wakati sasa wa kukifanya. Fanya katika dua, fanya katika sala, fanya katika baa kwa kuhamasisha watu, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vipindi vya redio na TV, lakini zaidi usahau tarehe 24 kuwa ndani ya uwanja wetu wa taifa na kuhakikisha nafasi zinajaa. Ndugu zanguni, niendelee kuwashukuru pia watu wote mashuhuri walioamua kuibeba Taifa Stars. Kubeba kwao Taifa Stars maana yake wamebeba Watanzania wanaowasikiliza na kuwafuata. Ni matumaini yangu ya kwamba baada ya hapa tutaendeleza kuhamasisha. Na wale wenzangu, kama una kampeni yako yoyote ile, mimi mwenyewe na programu nyingi sana kwenye mkoa wangu, na hata hapa nimekuja nikitokea kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na alivyoona uzito wa jambo lenyewe akasema mimi mwenyewe ni mpenzi wa michezo, Makonda nenda kaungane na wadau, mashabiki na wapenzi wa Taifa Stars kuhakikisha kwamba timu yetu inashinda. Vinginevyo ningekuwa naendelea na ratiba zake, kwa sababu nilikuwa naye tangu asubuhi Duse, na sasa alikuwa anaelekea sehemu nyingine ambako na mimi nilipaswa kuwepo. Kwa nawashukuru kwa sababu mmeacha mambo yenu mengi, na kwa kitendo cha kuacha kazi zenu nyingi, ninao uhakika wa kwamba mmedhihirisha mapenzi yenu kwa Taifa Stars. Lakini nizidi kuwashukuru zaidi kwa ajili ya kuwalipia watu 1000 takriban na 300 kwenda kwenye 400. Ni idadi kubwa sana. Na jana niliona kupitia kwenye akaunti nafikiri ya Kraus Kusaga, naye ameamua kuwalipia watu 100. Nikazidi kufurahi zaidi. Kwa hiyo na imani ya kwamba una uwezo wa namna nyingi za kushiriki. Unaweza kushiriki kwa kumkatia mtu tiketi ambaye anasema hana uwezo wa kwenda, lakini pia unaweza kushiriki hata kumnunulia mtu jezi. Unaweza kushiriki zaidi ya kuhamasisha watu waendelee kuingia wengi zaidi uwanjani. Na mimi nimeona niungane na ndugu zangu hawa kwa kuongeza tiketi 1000 ambayo nitazilipia mwenyewe kwa wale vijana watakaokuwa kwenye vituo vya watoto yatima ambao hawana uwezo wa kwenda uwanja wa Taifa lakini wangetamani kwenda. Tazikabidhi hizo tiketi kupitia kwenye kamati yetu, na Haji atazifanyia kazi, na nyinyi kwenye redio mnaweza mkawa mnachagua, kwenye television mna kituo mnachokifahamu, basi mtagawana hizo tiketi kuhakikisha kwamba vijana wanaotoka kwenye vituo vya watoto yatima wanashiriki kikamilifu katika huu mchezo na hatimaye tuweze kufanikiwa. Ndugu zanguni, mengi yameshasemwa. Nikiwa nasema sema sana nitakuwa kama najirudia tu. Lakini ndugu yangu Ado hapo amesema tena umuhimu wa haya mashindano sisi kushinda. Hakuna kitu kinachouma mwezi wa 6 ule unakaa si wa 7 unaanza kuangalia, unaziona timu za mataifa mengine, timu yako Taifa Stars haipo. Na sisi wapenzi wa mpira tuko tayari hata kutokulala kwa ajili ya kusubiri mechi. Sasa hebu jiulize, unawezaje kusubiri mechi ya taifa jingine tofauti na taifa lako? Na niwaambie tu machache. Moja wapo, mchezo au mpira ni pesa. Leo hii tunamfurahia Samatta anapeperusha bendera ya taifa letu, lakini pia amepata kipato kinachomwezesha yeye na familia na Watanzania wengine tunaweza kumuomba hata 500 Samatta na akachangia kwa sababu ya mpira. Tunapopata nafasi hii ya kuingiza Taifa Stars kwenye AFCON, maana yake tunapata nafasi ya kuwatangaza Watanzania katika ramani ya mpira duniani. Ni faida kubwa sana kwa taifa letu, na ndio maana nasema moment hii hatupaswi kuipoteza hata kidogo. Matamanio yangu, na niwaombe ndugu zangu wenye madaladala wote kwenye pande zote za mkoa wa Dar es Salaam, siku hiyo ukichukua watu kutoka Temeke au ukachukua watu kutoka Gongo la Mboto au ukachukua watu kutoka Tegeta au Mbezi Mwisho kule, ukasema mimi daladala zangu zinaenda moja kwa moja Taifa, ukikamatwa nipigie mimi simu. Ninabadilisha ruti zote za siku ya Jumapili. Daladala mna haki ya kupeleka abiria uwanja wa Taifa na kujaza uwanja wa Taifa, na siku hiyo mtawasubiri na mtawarudisha. Kwa hiyo ninawasihi wala msio na hofu, mimi ndio mkuu wa mkoa na mkoa huu wa kwangu, na sijakabidhiwa kwa majaribio, nimekabidhiwa kwa ajili ya kuongoza, na hayo ndio maelekezo yangu. Sio na hofu na smart wala polisi, mimi nipo. Ruti zote elekezeni uwanja wa Taifa. Lakini matumaini yangu tukifunga, nilikuwa najaribu kuwaza nitafanya nini. Moja ya kitu ambacho nachotamani, kama tukishinda Taifa Stars ikaingia AFCON, cha kwanza tutafunga baadhi ya mitaa na kufanya party ambayo haijawahi kutokea. Lakini cha pili nawahakikishia tutakuwa na nusu bei ya vinywaji vyote kwa masaa 6 ya siku ya Jumapili. Sasa huwa sijawahi kupanga jambo nikashindwa.
Hiyo umemfurahisha Edo kweli hiyo.
Kwa mimi ninawahakikishia kwamba tutakuwa na mitaa yetu maalum kwa ajili ya kuserebuka kikamilifu. Lakini la pili, tutahakikisha ya kwamba shule serikali inaongea. Yaani unasema Anaongea mwingine huyu, sio wa kuchomekea chomekea maneno. Lakini la pili, nilikuwa nasikia hapa kampeni ya Zima TV twende uwanjani. Ni slogan nzuri ambayo na mimi nimeipenda. Lakini baadaye nafikiri nikawa namwambia waziri watu wa habari na michezo, kuna sababu pia ya kudelay kidogo. Sio mashindano haya ya Taifa Star na kesho na Uganda, kwa sababu inawezekana tunawapa short notice. Lakini kwa mbele ya safari tukiwa na mechi kubwa kama hizi, kama mpira unaanza saa 11 jioni au saa 12, basi live TV inaanza kurushwa saa 1, ili walioko uwanjani wananufaika zaidi na hela zao za viingilio, alafu walioko nyumbani wanakuwa wanaangalia nyuma lisali moja. Kwa hiyo tunakutumia clip tumeshinda, alafu unabaki huku unakodolewa kwenye TV. Sababu najua wako watu wana uwezo wa kwenda, lakini mwingine anawaza kutakuwa na vurugu, kutakuwa na nini. Naomba niwahakikishie TFF na sisi kamati tumejipanga vizuri. Hakutakuwa na vurugu yoyote, na malango yote yatafunguliwa mapema zaidi na kuhakikisha watu wanaingia bila kuwa na usumbufu wowote ule. La pili, mle ndani kuna mpangilio fulani, kuna VIP, kuna madaraja ambayo yamewekwa kule ndani. Tunatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingia kwa bugza kubwa, na baadhi ya wengine wataondokea hapa Mwalimu Nyerere, ambao watalipa kiingilio chao, watakuwa na gari zao, watakuja mpaka hapa. Baada ya hapa watachukuliwa na basi moja linaingia moja kwa moja mpaka uwanjani. Wengine wataondokea pale Serena pale. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri tu ambao tunajitahidi kujipanga kama kamati kuhakikisha kwamba watu wote wanakwenda pasipokuwa na usumbufu wowote ule. Na mimi naamini wizara chini ya waziri wetu Harrison Mwakyembe ambaye anasimamia michezo katika taifa letu na TFF na sisi wenyewe na kamati tutahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Haji amesema hapa, na mimi naomba tu nizidi kuwaomba wenye vipindi vyote mbalimbali tuendelee na uzi ule ule kuhakikisha kwamba Taifa Star ndio timu yetu na Watanzania wanaendelea kuipokea kwa 100%. Kuna vikundi vinaendelea kupita na lakini zaidi ya yote nimshukuru sana kaka yangu ambaye ni supporter mkubwa sana wa timu zetu za kitaifa ndani ya nchi hii na nje, na huwa anatumia gharama yake kubwa sana. Na sasa hivi timu yake iko mtaani inapita kuhamasisha watu. Kwa hiyo hata nyinyi waandishi pia msisite. Inawezekana umechukua hapa lakini ungetamani kupita mtaani, kwenye soko, kwenye vituo vya daladala, kwenye vijiwe, kwenye kahawa, nenda sikia maoni yao, hamasisha, rusha hizo klipu na sisi tutazipokea na kuhakikisha kwamba tunazisambaza kwa kiwango kikubwa sana. La mwisho nimalizie tu. Leo asubuhi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu na amekubali kuwa mgeni rasmi wa mechi yetu kati ya Taifa Star pamoja na ndugu zetu wa Uganda. Kwa rasmi naomba kumtangaza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mgeni wetu rasmi wa mechi ya Taifa Star na ndugu zetu wa Uganda. Na nimempa jukumu moja, nimemwambia mzee, piga dua zote unazozijua, naita mababu zako wote, tuhakikishe timu inashinda. Na mimi umeingia hapa unisaidie. Tukipigwa mzee, tumepigwa wote wawili. Umepigwa wewe mgeni rasmi na mimi nimepigwa kama mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati. Na amenihakikishia kwamba yuko pamoja na sisi, na si tu yeye, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnafahamu mapenzi yake kwa mpira, na ndio ameamua kutujengea uwanja mkubwa wa kimataifa Dodoma wenye uwezo wa kubeba takriban mashabiki 105,000. Ni uwanja wa kihistoria ambao haujawahi kutokea. Na suni wataanza kutupitisha kutuonyesha ndani itakavyokuwa, kuanzia vyumba vya kubadilisha nguo, sehemu za vyoo vyetu na kaunta mbalimbali zilivyokuwa designed kuhakikisha kwamba tuna uwanja wa kimataifa. Na hii ndio morali ambayo naisema, tukifanya vizuri, usishangae Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo ya manispaa zote nchini au wilaya zote angalau kuwa na uwanja mmoja wa nyasi, kuhakikisha kwamba ile pichi imetengenezwa vizuri. Na huku ndiko ambako kuna ajira, na si tu ajira, taifa letu litapata heshima kubwa, na hatimaye iko siku moja na sisi tutahosti mashindano makubwa yanayofanyika duniani. Niendelee kuwashukuru sana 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 watu wote ambao mmeacha shughuli zenu, lakini na media zote ambazo mmeamua kujitoa na kuhakikisha kwamba mnalibeba jambo hili kwa la kwenu. Nirudie kusema tena, ushindi wa Taifa Star sio ushindi wa Magufuli, sio ushindi wa Majaliwa, sio wa TFF, sio wa Makonda wala waziri wetu wa michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, wala sio ushindi wa Haji wala mtu yoyote wa Yanga, ni ushindi wa Watanzania wote. Let's go together and win this game. Asanteni sana.